Waliobatizwa watajazwa uweza wa Roho Mtakatifu. Tusome msomaji.
Waliobatizwa watajazwa wa Roho Mtakatifu. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe, makuhani wa Kristo.
Amina.
Walipokwisha kubatizwa ndipo waliwaombea wakapokea Roho Mtakatifu.
Ndiyo.
Matendo ya Mitume 8:14-17, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Na mitume waliokuwako Yerusalemu waliposikia kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakawapeleka Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wapokee Roho Mtakatifu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa maana bado haijawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu.
Akakuta kuna watu waliobatizwa lakini hawajawahi kujazwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Maana yake walibatizwa ubatizo wa Roho ambao ni ubatizo wa jina la Yesu Kristo, lakini hawajapokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Mtu anapobatizwa anakuwa ameandaliwa kuwa tayari. Anapobatizwa anatakiwa ajazwe uwezo wa Roho Mtakatifu.
Amina.
Yaani chombo chochote kikishaoshwa kinawekwa mahali pazuri. Amina, amina.
Amen.
Kikawa kisafi kinawekwa mahali pazuri kwamba kisije kikachakaa. Mtu anapobatizwa anakuwa chombo safi. Amina, amina.
Amen.
Maana yake anakuwa ameandaliwa apokee. Asipopokea Roho Mtakatifu kile chombo kitachakazwa.
Ndipo wakaweka mikono yao juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu.
Ndipo wakaweka mikono yao Ndiyo. Nao wakapokea Roho Mtakatifu.
Kupokea Roho Mtakatifu ni kupokea kibali kisichobadilika tena ni alama ya ufalme wa kikuhani.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Watu hawa waungwana kuliko wale wa Thesalonike, kwa kuwa walilipokea lile neno, walilipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo, wakayachunguza maandiko kila siku, waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo.
Ndiyo. Ndiyo.
Waliobatizwa katika jina la Yesu Kristo wamekuwa watu wazima, yawapasa kula chakula wala si maziwa, wala uji.
Wala si maziwa,
Wamekuwa makuhani wa Kristo. Waliobatizwa na mimi ni watu wa hapa, watatembea katika nuru ya Yesu. Pia agano la Yesu lazima liambatane nao ili wabarikiwe katika kazi zao, hata watoto wao watalindwa kwa sababu wamemkubali Yesu.
Ndiyo.
Kubatizwa ni alama ya tohara, toba, kirefu cha toba. Kirefu cha toba ni kuacha mambo ya dunia au kuacha dhambi na kuanza kufata Roho Mtakatifu.
Ndiyo.
Matendo ya dhambi huharibu amani ya moyo. Kwa watakatifu husababisha moyo kukunjamana pasipo kupata amani.
Ndiyo.
Petro alipoyaona mabaya kwa makuhani, aliwafundisha na kufafanua maana ya kifo cha dhambi ya mwili na roho.
Ndiyo.
Basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo aliyemsulubisha kwa Bwana na Kristo.
Ndiyo.
Walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu?
Ndiyo. Ndiyo.
Wakatubu na kubatizwa, wakaachana na uchafu namna.
Maandiko yanatuambia watu hao waliobatizwa waliyachunguza maandiko na kuyaelewa.
Ndiyo.
Wakayafahamu vizuri maandiko. Walipokwisha kuyachunguza maandiko wakabatizwa. Amina, amina. Ubatizo ni kupokea kibali kisichoisha. Amina, amina. Kibali kisichoisha. Maana ukisha kubatizwa ubatizo wa Roho, hamna ubatizo mwingine utakaobatizwa nao. Muongeze tena Yesu makofi. Ni kibali kisichoisha. Maana yake hao watu waliobatizwa wamekuwa watu wazima. Amina, amina. Wanaostahili kula chakula wala sio maziwa, wala uji. Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Hawataweza kujifunza tena kuhusu mambo ya ubatizo, bali wao watafundisha watu wengine mambo ya nini? Ya ubatizo. Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Anatueleza tena ya kwamba kwa kuwa wao wamebatizwa, wamekubali kuishi na Yesu, wamekubali Yesu akae ndani yao, watoto wao nao watalindwa na familia zao zitalindwa na nyumba zao zitalindwa. Chapia Yesu makofi na vigelegele.
Amen.
Chapia Yesu makofi na vigelegele pale.
Amen.
Na nyumba zao zitalindwa, nao watalindwa na watatembea katika uweza wa Roho Mtakatifu. Tusome msomaji.
Ya waliobatizwa.
Ndiyo.
Mengine yana matatizo mengi.
Ndiyo.
Mengine ni ya kurithi.
Ndiyo.
Ni lazima yakombolewe kutoka katika kinywa cha miungu, mizimu, mila, majini, waganga, katika maagano ya utumwa. Wakorinto wa pili 6:14 hadi 18, nasoma kwa jina lake Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Msifungiwe nira pamoja na wasioamini.
Ndiyo.
Kwa jinsi isivyo sawa sawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini?
Asiyeamini.
Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema, ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana. Msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu, wa kiume na wa kike.
Ndiyo.
Katika neno la kweli, katika nguvu ya Mungu, kwa silaha za haki za mkono wa kuume na za mkono wa kushoto.
Ndiyo. Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu.
Amina.
Majina mengine ya waliobatizwa ni majina yenye maagano, ni majina ya kulisi.
Ndiyo.
Wengine wamepewa jina hilo kwa kununuliwa kwa njia ya sadaka ya mbuzi.
Ndiyo.
Wengine sadaka ya kuku. Amina, amina. Wengine sadaka ya pesa. Mwingine amezaliwa wanamwambia chukua hiyo 500 mpe bibi akuuzie jina. Hao tuchinje mbuzi tumnunulie mtoto jina. Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Majina ya kununua kwenye miungu au kwa mtu ni jina lenye maagano na jina lenye mateso. Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu Kristo.
Amen.
Watu wengi familia zao zimeteseka kwa sababu ndani ya nyumba yao wanaishi na mtu aliyeuziwa jina.
Kabisa.
Na lile jina alipouziwa ameuziwa kwa masharti. Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Akae nalo kwa masharti. Chapa makofi kwa Yesu Kristo.
Amina.
Kwa hiyo jina lile linatakiwa kubadilishwa, kuuawa nguvu zake na maagano yake. Amina, amina. Unaitwa James, lakini lile jina umeuziwa na babu aliyeitwa James, na waliokununulia ni wazazi wako. Amina, amina. Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Watu si wana kanuni hiyo ya kwamba wanaenda kutoa fedha au mbuzi wamnunulie mtoto jina, na anakupa lile jina, unaishi nalo, unatembea nalo, unafanya kazi nalo, lakini lile jina lina siri nyuma yake.
Kabisa.
Amina, amina.
Amen.
Ni kama pazia iliyofunika usione ndani. Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Kwa hiyo lile jina ukishabatizwa kwa jina la Yesu Kristo mkombozi, Lile jina linakombolewa, linafutwa kwenye agano. Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Hatuwezi kukubatiza jina lingine. Amina, amina.
Amina.
Umeshakuwa na vitambulisho vya NIDA, kitambulisho cha kupiga kura. Amina, amina. Umeshakuwa na document kibao. Lazima lile jina tunapokubatiza ukazamishwa kwenye maji kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi, lazima lile jina lako libadilishwe, lisiwe na maagano tena. Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu Kristo.
Amen.
Unajua simu yako ukimpa mtu mwingine akakuwekea password, hautaka uitumie.
Kabisa.
Yaani akaweka password bila wewe kuona, hautaitumia.
Amen.
Ndivyo jina linavyokuwa. Linawekwa password, linafungwa kwenye agano fulani pasipo wewe kujua. Amina, amina. Tukikubadilisha tukakuita Yohana, kuna watu wanaitwa Yohana ni walevi. Kuna watu wanaitwa Yohana ni wazinzi. Chapa makofi kwa Yesu.
Amen.
Wewe kama uliitwa Zilipendwa, uendelee kuitwa Zilipendwa mpya. Kama uliitwa Sikujua, utaendelea kuitwa Sikujua mpya. Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Sio Sikujua aliyekufa. Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu Kristo.
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Ili ya kwamba uweze kuendelea na ile huduma yako, kama ulikuwa una vitambulisho viendelee vile vile, lakini hilo jina lako halitakuwa na mawasiliano katika ulimwengu wa giza. Ndio maana anasema msifungiwe nila na wasioamini. Amina, amina.
Amen.
Maana asiyeamini na anayeamini hawana ushirika. Anasema hatuwezi, giza haliwezi kupatana na nuru.
Kabisa.
Amina, amina.
Amen.
Hata Beliadi hawezi kukubaliana kuishi na Kristo.
Kabisa.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu Kristo.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Kwa sababu watu hawa ni wafalme tofauti. Kristo ni mfalme wetu sisi.
Ndio.
Beliadi ni mfalme wa watu waabuduo miungu inayoitwa Bahali.
Kabisa. Amen.
Maana yake watu hawa hawawezi kuwa na ushirika. Ndio maana anasema hawawezi kuwa na ushirika watu hawa. Kwa hiyo wewe uliyebatizwa hauwezi kuwa tena na ushirika na mashetani.
Kweli.
Wewe uliyebatizwa watoto wako hawatatembea chini ya maagano ya babu yako.
Kabisa.
Hawatatembea chini ya maagano ya bibi yako.
Ni kweli.
Hawatatembea chini ya maagano ya mama yako.
Kabisa.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Leo tumeyatengua.
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu Kristo. Yaani kama mimi nitoe mfano kwangu, siwezi, hawawezi kwenda nyumbani kule wakafanya mila zao zikanidhuru mimi, kwa sababu sina ushirika nao. Sina ushirika nao. Maana mimi ndani yangu nilipokubali utu wa kwanza ufe nizaliwe mara ya pili, ndani yangu pakawa na nuru. Maana wao bado wana giza. Ina maana giza haliwezi kupatana na nuru hata siku moja.
Kabisa.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Chapa makofi japo umenuna.
Amen.
Mpigie Yesu makofi.
Amen.
Tusome majina.
Daudi Ismaili Semvuli. Redu Aisi Gula Kishayo. Priscilla Hermani Kireti. Happy Vincent Mrema.
Ndiyo.
Elizabeth Sabasi Tauki. Valentina Onesfori Shayo. Arnoldi Adelini Masawe. Alfonsina Christopher Tesha. Seilia Cecilia.
Ndiyo.
Cecilia Gregory Minja. Amina. Yesu Kristo mkombozi ametukomboa katika Katika meno ya simba na fisi. Ametufanya makuhani wa Kristo. Kitabu cha Matendo ya Mitume 10:44-45, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliolisikia lile neno, na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa.
Ndiyo. Ndiyo.
Watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu.
Ndiyo. Ndiyo.
Kitabu cha Tito 3 mstari wa 5 hadi 6, nasoma kwa jina lake Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili, na kufanywa upya kwa Roho Mtakatifu, ambaye tulimwagiwa, ambaye alitumwagia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu, ili tukihesabiwa haki kwa neema yake tupate kufanya warithi wa uzima wa milele kama lilivyo tumaini letu.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Ni neno la kuaminiwa, na mambo hayo nataka uyanene kwa nguvu, ili wale waliomwamini Mungu waliomwamini Mungu wakumbuke kudumu katika matendo mema. Hayo ni mazuri, tena yana faida kwa wanadamu. Lakini maswali ya upuuzi ujiepushe nayo, na nasaba na magomvi na mashindano na sheria, kwa kuwa hayana faida tena, hayana maana.
Ndiyo. Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Yesu Kristo mkombozi ametukomboa kwenye meno ya simba. Uzao wetu hautaliwa tena nyama, hautakuwa sadaka kwao tena, hautakuvutwa tena kwa maagano yao.
Amen.
Wewe uliyebatizwa ndani ya nyumba yako, hamna tena maagano ya bibi yako wala rahana ya bibi yako. Muongeze tena Yesu makofi. Msomaji kwenye kipeperushi upande mwingine.
Mwana umheshimu baba yake, na mtumishi humcha bwana wake.
Mwana umheshimu baba yake, Ndiyo.
Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi?
Ndiyo. Iko wapi?
Na kama mimi ni bwana wenu, kicho changu ki wapi?
Ndiyo. Ndiyo.
Bwana wa majeshi awauliza ninyi, enyi makuhani, mnaolidharau jina langu, nanyi mwasema, tumelidharau jina lako kwa jinsi gani? Malaki 3 mstari wa 5 hadi wa 6, nasoma kwa jina lake Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Wakaribieni ili kuhukumu, nami nitakuwa shahidi mwepesi juu ya wachawi na juu ya wazinzi na juu yao waapao kwa uongo na juu yao wamuoneao mwenye kuajiriwa kwa ajili ya mshahara wake, wamuoneao mjane na yatima na kumpotosha mgeni asipate haki yake, wala hawaniogopi mimi, asema Bwana wa majeshi.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu, ndiyo maana ninyi hamkuangamizwa, enyi wana wa Yakobo.
Ndiyo.
Bwana asema,
Ndiyo.
nitawakabili na kutupa uwezo wa Roho Mtakatifu. Pawa cha Roho Mtakatifu kitarudisha mmoja ndani ya kanisa. Yesu ataachilia karama kwa watu wake mbalimbali. Kila mmoja atapokea kadiri ya uandalio wa moyo wake. Kitabu cha Matendo ya Mitume 2:17-22, nasoma kwa jina lake Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Nami na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri.
Ndiyo. Muongeze tena Yesu makofi. Anasema mwana umheshimu baba yake, mtumwa umheshimu bwana wake.
Amina.
Lakini anasema, je, heshima yangu iko wapi? Akasema mnalizarau jina langu. Na akamuuliza makuhani, tunalizarau vipi? Tunalizarau vipi? Ndipo anawaambia mimi nitakuwa shahidi kwenu.
Amina, amina.
Amen.
Maana si mmeuliza kwamba nyinyi mimi mnanidharau vipi? Amina, amina.
Amina.
Kwamba nitakuwa shahidi kwenu kwa wachawi, waganga. Amina, amina.
Amina.
Ni kwamba aliona kwamba japo hao watu ni makuhani, lakini katika nyumba zao kuna wachawi. Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Katika uzao wao kuna waganga. Katika maisha yao kuna ushirikina. Amina, amina. Ndio maana anawaambia nyinyi mnanidharau. Amina, amina.
Amina.
Anawaambia mwana umheshimu baba yake. Hivi wewe kama unamheshimu baba yako, amina, amina.
Amina.
Kama unamheshimu baba yako, si ndio?
Amen.
Unaweza kufanya jambo katika nyumba ya baba yako bila kumshirikisha baba yako? Lile jambo ni la hatari sana.
Kabisa.
Nyumba yako unapoamua iwe na nuru, lazima na uzao wako uwe na nuru.
Kabisa.
Ndio maana leo niko hapa kwa ajili ya kazi hiyo.
Amen.
Niko hapa kwa ajili ya kukutenganisha wewe, yani wewe na uzao wako hamtatembea tena na giza.
Amen.
Hamtatembea tena na mashetani.
Kabisa.
Hamtadaiwa tena mbuzi.
Amen.
Hamtadaiwa tena ng'ombe wa babu.
Amen.
Hamtadaiwa sadaka ya bibi.
Ndio.
Hamtadaiwa sadaka ya kuchinjia majini.
Ndio.
Hamtadaiwa sadaka ya kuchinjia miungu.
Amen.
Hamtadaiwa tena.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Kwa sababu unapobatizwa umeondoka katika ile miungu. Ile miungu ya kale, nafsi ya kale imekufa. Ndio maana maandiko yanasema tulikufa na Kristo tukafufuka na Yesu. Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Na ule utu wa kale tuliuzika pamoja na Kristo. Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu Kristo.
Amen.
Amina.
Amina.
Maana unapoamua kufanya jambo lifanye ukiwa makini sana. Unapoamua kumkaribisha Mungu katika malango yako, mkaribishe ukiwa makini sana.
ndio, Kabisa.
Yaani kila kona unapopata nafasi, usiiache iwe safi.
Amen, Kabisa.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Ndio maana anakuambia omba bila kukoma. Maana yake nini? Unapopata nafasi ya kuomba, lazima kila kitu kiguswe.
Kabisa.
Kila kitu kiguswe.
Ndio.
Usiseme hiki nitakiomba baadaye.
Amen.
Hapa hapa lazima kieleweke.
Amen.
Kama Yakobo anamshikilia malaika, anamwambia hutatoka hapa. Amina, amina.
Amen.
Malaika anamuuliza, na mimi hivi nimeshikiliwa na mtu gani huyu ambaye nimemvunja lakini hasikii? Akamwambia umeshikiliwa na Yakobo. Akamwambia kuanzia leo sasa utaitwa Yakobo, utaitwa Israeli. Yaani mpaka jina lake likapata baraka.
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu.
Amina.
Leo niko hapa kupambana na mizimu ya kwenu.
Ndio.
Kushindana na miungu ya nyumbani kwenu.
Ndio.
Kupigana na wachawi wa nyumba yako.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Ili nikusaidie usitembee kwa hofu. Usiishi kwa hofu. Watu wengi wamekuwa na hofu na watoto. Amina, amina.
Amen.
Akiona jirani amekuja anakuwa na hofu naye. Huyu jirani sio mtu mzuri. Amina, amina. Muache, hata akiwagusa au hata wafanya chochote. Maana shina limetakaswa.
Amen.
Mimi mzazi nimebadilishwa.
Ndio.
Nimekuwa taa iliyo juu.
Amen.
Naangaza wote waliomo ndani.
Amina.
Na kitakachokuja kinyume ndani ya nyumba yangu kitaumbuka.
Ndio. Kabisa.
Muongeze tena Yesu.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu Kristo.
Amina.
Kitaumbuka.
Kabisa.
Kwa sababu si cha mazingira haya. Wanasema pando asilolipanda baba yangu nalo litafanyaje?
Litang'olewa.
Litang'olewa. Leo kisichopandwa na Yesu katika malango yako leo kinang'oka.
Amen.
Hata mwanao kama alikuwa anatumikishwa na miungu alichukuliwa akiwa mimba, leo anakombolewa hapa.
Amen.
Hata kama alichukuliwa akiwa anatambaa, Hata kama ulimnyoa nywele wewe mwenyewe ukampelekea bibi yako, akaziweka kwenye mti wa mkuyu, leo bibi yako anamwachia.
Amen. Amen. Kabisa.
Hiyo ni amri, sio ombi.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Hata kama ulimchukulia yale mavi ya kwanza na nywele zake na kitovu chake na kucha zake, leo anaviachia.
Amina.
Hatatembea tena na mwanao, wala hataona unyayo wa mwanao, wala hatauliza swali kwenye uzao wako.
Amen. Amen. Kabisa.
Akiuliza swali mdomo wake utaungua.
Amen.
Kichwa chake kitapigwa.
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu.
Amen.
Watu wengi wameteseka kwa kumkaribisha Yesu nyumbani, na wakati ndani ya nyumba kuna maroho. Amina, amina.
Amen.
Kuna maroho yako ndani.
Kabisa.
Kuna majini yako ndani.
Ndio.
Kuna uchawi ndani. Kuna ushirikina ndani. Mwisho wa siku zile nyumba zinaanza kupingana. Wanapingana wao kwa wao. Vita ndani.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi.
Kabisa. Amina.
Leo kitoka hapa, shangazi ukaona hajakupigia, ujue kimekula kwake.
Amen. Kabisa.
Hey, kimekula kwake.
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu.
Amina.
Chapa makofi kwa Yesu.
Amen.
Hata wawe wapi, wao wasifikiri injili hii ni ile ya zamani. Hapa mimi naongea ninachokifanya.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Kwa sababu Yesu alinifundisha kwa vitendo.
Ndio.
Hakunifundisha kwa maneno tu, alinifundisha kwa vitendo. Akanionyesha mtu anavyozaliwa, na mtu anavyotekwa, na mtu anavyochukuliwa, na anakopelekwa.
Ndio. Ndio. Amen. Amina.
Leo mwanao popote alipo lazima arejeshwe hapa.
Amen.
Na jina lako kama lina maagano yoyote, leo nimeyafuta kwa damu ya Yesu.
Ndio. Amina.
Leo nimeyafuta kwa damu ya Yesu.
Amen.
Leo nimeyafuta kwa damu ya Yesu.
Amina.
Leo nimeyafuta kwa damu ya Yesu. Kama kuna maagano yoyote ambayo yalikubaliana na aliyenunua jina, leo nimeyatengua, yatafanikiwa.
Kabisa.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Hayatafanikiwa. Hayatafanikiwa.
Amen.
Wewe uliyebatizwa ni chombo safi, ni chombo cha Bwana, ni hekalu la Mungu, mahali pa kuweka nguvu ya Roho Mtakatifu.
Amina.
Leo lazima vyombo vya udongo vivunjike.
Amen.
Lazima viungu vivunjike.
Ndio.
Lazima majini yapoteze.
Ndio.
Lazima pembe zipasuke.
Ndio.
Lazima ilizi zipasuke.
Amina.
Lazima waganga wapasuke.
Amen.
Maana Bwana wangu ameniambia atakuwa shahidi mwepesi kwa wachawi, kwa waganga, kwa washirikina.
Amina.
Leo atawakanyaga. Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Leo walioroga nyumba yako, waliokuwa wanatumia nyota yako, waliotumia nafasi yako, waliotumia taa yako, waliotumia macho yako ya rohoni, waliotumia masikio yako ya rohoni, waliokukamata wakati ambapo uzaliwa na babu yako, na baba yako, wakakukamata, leo watakuachia.
Oh. Amen. Ndio. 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 Amen. Ndio. Amina.
Nakwambia watakuachia.
Amen.
Nakwambia watakuachia.
Amina.
Nakwambia watakuachia.
Amen.
Nimefundishwa kwa vitendo.
Amen.
Natembea nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba, baraza kwa baraza, ngumi kwa ngumi.
Amen. Amina. Amen. Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Ngumi kwa ngumi, kichwa kwa kichwa.
Amina.
Lazima tutetee maisha yako.
Amen.
Lazima tutetee nyumba yako.
Amina.
Lazima tutetee familia yako.
Amina.
Maana iko katika hali mbaya. Iko katika hali mbaya.
Amen.
Uchumi hautengamai, nyumba haieleweki, maisha yaeleweki.
Ndio. Ndio.
Unatafuta sana, unavyovikusanya havionekani. Leo lazima tupigane uso kwa uso.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Lazima tushindane na wachawi uso kwa uso, macho kwa macho, ngumi kwa ngumi.
Kabisa. Kabisa. Ndio.
Mwezi huu wa 12 hawatafunga kitabu chao kwa jina lako likabaki huko.
Amen. Kabisa. Amina.
Hawatafunga pembe lao na ile jina lako likawekwa huko.
Ndio. Amen.
Hawatafunga ilizi lao na jina lako likabaki huko.
Amen. Amina.
Hawatachinja mbuzi wa ukoo na jina lako likahesabiwa.
Ndio. Amen.
Hawatachinja ng'ombe wa ukoo Na jina lako likahesabiwa huko.
Amina.
Hawatachinja chochote kinachomwaga damu na jina lako likabaki huko.
Amina.
Watadondoka waliokamata visu. Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Chapa makofi kwa Yesu Kristo.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Kumkaribisha Yesu nyumbani ni kama kujenga nyumba. Ni kama kujenga nyumba. Ukijenga nyumba vibaya utapata tena hasara. Amina.
Amina.
Utapata tena nini? Hasara ya kuvunja na kujenga tena. Amina. Amina.
Amen.
Unapojenga nyumba lazima uwe makini katika kuijenga na maamuzi yako yawe sahihi. Na kumuita Yesu nyumbani lazima tuwe makini katika akili zetu kwamba huyu tunayemuita aje nyumbani ni mfalme wa wafalme, ni Bwana wa mabwana, ni jemedari wa vita, ni Mungu mwenye nguvu, mshauri wa ajabu.
Ndio. Kabisa. Ndio. Ndio. Ndio.
Akifika nyumbani mwake akakuta tunguli, hataelewana nalo.
Amina. Kabisa.
Akifika nyumbani mwake akuta mwanao anatembeaga na bibi usiku, hataelewana naye.
Ndio. Kabisa.
Akifika nyumbani akakukuta wewe kikombe kiko pale ni cha babu, unakinyweaga wakati wa kumkumbuka babu, hamtaelewana.
Amen. Amen. Kabisa.
Maana yeye atagombana na wewe.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Muongeze Yesu makofi. Lazima uwe makini ili ya kwamba akiingia nyumbani mwako akute kuko safi.
Ndio.
Akute kuko safi. Kitakachotaka kuingia na wakati yeye yuko ndani atakipindua.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi.
Amina.
Chapa makofi Yesu.
Amina.
Mimi amenipa kazi hiyo leo. Ndani ya mwezi wa 12 watambikaji wanaenda kukusanya wanaukoo na majina yao. Wanaenda kuchinja mbuzi wa kukumbusha bibi fulani tuliletaga nywele zake. Wanaenda kuchinja ng'ombe wa kukumbusha babu fulani tuliletaga kitovu chake. Leo hawatakuona.
Amen.
Kwenye orodha yao nimekufuta.
Oh.
Kwenye orodha yao nimekufuta.
Ndio.
Hawatakuona tena.
Kabisa.
Chapa makofi kwa Yesu.
Amen.
Nyanyua mikono yako, sema nisibaki tena kwenye vitabu vyao.
Nisibaki tena kwenye vitabu vyao.
Sema nisibaki kwenye maagano yao.
Nisibaki kwenye maagano yao.
Sema nisibaki kwenye ngome zao.
Nisibaki kwenye ngome zao.
Sema nisibaki kwenye vitu vyao.
Nisibaki kwenye vitu vyao.
Ongeze tena Yesu makofi.
Amen.
Na hautabaki kabisa. Leo hautabaki kabisa. Leo hautabaki kabisa. Nimefundishwa kwa vitendo vya kiroho.
Ndio.
Sasa hivi nasafiri.